Mtazamaji wa Global TV, hapa tupo katika stendi hii ya mawasiliano hapa ambapo tumekuja kuzungumza na abiria, makondakta pamoja na madereva wakituelezea namna ambavyo changamoto wanazokutana nazo mara baada ya kupandishwa nauli za daladala. Mimi ni Neema Adrian, nyuma kamera ni Richard Bukos. Tupo hapa kukujuza kile ambacho kinaendelea maeneo haya. Habari?
Asante. Emmanuel Katole, mimi ni kondakta.
Ni nani hapa wewe?
Changamoto za abiria ni kwamba wanasema baada ya kupandishwa nauli wanadai risiti, sawa eh? Wanadai nauli hazijatangazwa, sawa eh? Wanagoma, taarifa haziwafikia wao, bado wanatugomea sisi, wanatugombeza. Tumekuwa ugomvi kwa abiria, wanataka tamko kwa serikali, kwa LATRA watoe tamko, nauli zimepanda. Tunaelewa hapo?
Hapo nimekuelewa kwa maana hapo wana bado wanalipa ile shilingi 800.
Bado wanagoma, wanalipa 800 ile ile. Si unaelewa hapo? LATRA watoe tamko, nauli zimepanda. Si unaelewa hapo? Umekuwa ugomvi kwenye gari, wanagoma kutoa nauli kwamba LATRA watoe tamko, nauli zimepanda.
Sawa.
Si unaelewa hapo?
Aloni Kipara. Changamoto zetu kubwa tunazozipata katika nauli, swala la nauli kupandishwa, sisi wahusika bado hatujapewa tamko rasmi kwamba madereva bwana, tunapewa hati zile miliki kwamba hii hati LATRA imetoa kwamba nauli elekezi ili abiria wapate mwamko kwamba hizi nauli zina mwamko wa kitu fulani sehemu fulani mpaka sehemu fulani. Mpaka sasa hivi LATRA imekaa kimya, sisi hatutambui. LATRA imekaa kimya, sisi bado hatutambui. Tunakaa tunapata shida, abiria kondakta anakunjwa ngumi, bwana, nauli elekezi upanda ni shilingi 100, nipe 100 yangu. Ugomvi na utata ndio uko hapo.
Wewe ni dereva wa gari la kwenda wapi?
Mimi ni gari dereva wa gari ya Bunju, simu 2000 yaani Bunju simu 2000.
Kwa hiyo kondakta wako ameshakabwa, ameshuhudia kikabwa.
Nimeshuhudia kikabwa kondakta yangu na abiria, bwana akamwambia nipe nauli yangu, nauli elekezi imeambiwa imepanda tarehe 1, nauli elekezi kisha kiasi fulani, nipe nauli yangu kutoka sehemu fulani hadi sehemu fulani. Nauli za awali tulikuwa tunakichukua kwa sababu swala la change ilikuwa changamoto. Kwa zile nauli tulikuwa tunachukua 500 baada ya 600 kwa sababu changamoto ya 100 100 change inakosekana. Sawa, tulikuwa tunachukua sema bwana, abiria wetu ni wa kila siku, hizi 100 100 tunawaachia. Kwa hiyo 100 imekuwa changamoto kwetu, wamezidisha tena nauli imekuwa tena changamoto kwetu sisi madereva na makondakta wetu, tunapata changamoto kubwa sana sana, tunapata changamoto kubwa.
Hamza Abdalla Mbonde. Kwa sisi wa Tanzania, kwa nauli hii kupanda inatuhasiri sana, kwa sababu tuliokuwa wengi hatuna kazi, wengi kazi zetu za kuhangaika kazi ndogo ndogo. Kwa hiyo swala hili la nauli limekera Watanzania wengi, tuko katika maisha magumu sana, lakini kwa sababu serikali ashaamua hivyo, sisi hatuna budi, inabidi tulikubali, lakini ni swala gumu. Kwa kwanza ugomvi kutoka jana ulikuwa umetokea sana, watu mpaka wamekunjana bwana, lakini kutokana na binadamu tunapambana, basi siku zinapita hivyo hivyo, lakini utaratibu umekuwa mzito sana. Watu kwa kweli mpaka leo wengine wanaona nauli bado hazijapanda, lakini nauli imepanda na sisi tumelipokea, lakini kwa sababu tuna hali ngumu.
Kwa majina anaitwa Hamza Moshi, ni mkazi wa Kivule. Sawa, ni mkazi wa Kivule. Kulingana na nauli zilivyopanda, inatuumiza sisi abiria ambao tunatoka maeneo ya mbali kuja kufuata mzigo wa biashara zetu ambazo tunazifanya huko. Sasa tunachokiomba kwa Mheshimiwa wa Rais wa nchi yetu, anapopungua bei ya kodi au nauli irudi kama jinsi ambavyo ilivyokuwa awali, kwa sababu itakuwa na kila mafuta yakipanda bei nauli haishuki, inabakia pale pale ilipokuwa. Sasa mimi kwa wazo na ushauri wa serikali yetu iweze kulitizama jambo hili, kwa sababu tunaumia na kuteseka ni sisi ambao ni wafanyabiashara wadogo. Hao wenyewe wao ikipanda inapanda, lakini ikishuka hawawezi kupunguza bei. Sasa inakuwa tunaumia sisi ambao tuna kipato kidogo kwa ajili ya kujikimu maisha yetu. Asanteni sana.
Mwanzo ulikuwa ukilipa shilingi ngapi?
Mwanzoni kutoka Banana mpaka hapa Ulikuwa unalipa shilingi 800. Sasa hivi imepanda unalipa shilingi 1000. Kwa hiyo imepanda shilingi 200. Kwa hiyo hii inakuwa inatuumiza. Hii inakuwa inatuumiza sisi abiria.
Na kutoka hapo Banana mpaka huko unakokwenda Kivule ilikuwa shilingi ngapi na sasa hivi ni shilingi ngapi?
Mwanzoni kutoka Banana mpaka hapa ilikuwa ni shilingi 1300, lakini sasa hivi imekuwa shilingi 1600.
Mtazamaji wa Global TV, tumetembelea vituo mbalimbali vya daladala na sasa tupo katika kituo hiki cha mawasiliano ambapo tumezungumza na madereva, makondakta pamoja na abiria wanaotumia usafiri wa daladala ambao wametuelezea namna ambavyo changamoto wanaokutana nayo mara baada ya nauli kupandishwa. Mimi ni Neema Adrian, nyuma ya kamera ni Richard Bukos wa Global TV.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Lakini leo kuna sehemu matumaini yanakutana na suluhisho.
Kwa nini unahangaika? Njoo Wezesha Mzawa Microfinance. Punguza stress, ongeza maendeleo.